Jasmine, nafikiri unanifahamu vizuri sana. Mimi sio mtu mzuri. Kwa hiyo ili nionyo, acha kufuatilia maisha yangu, acha kunifuatafuata na mpenzi wangu. Si uko na mpenzi wako huyu? Umeona mimi nakufuatilia wewe? Nilishaachana na wewe. Hivyo basi kaa mbali wewe, ongea na mpenzi wako, acha kunifuatilia fuatilia. Nitakuja kuwafanyia kitu ambacho hamtakuja kunisahau katika maisha yenu yote. Wewe focus na mpenzi wako.
Mtufungulie kamba.
Nisikilize. Hiki alichokifanya ingependeza kama angekufanyia wewe. Sasa kwa sababu amenifanyia na mimi, huu ugomvi ameununua pasipo mwenyewe kufahamu.
Sasa tunaondokaje? Unaniachaje? Usiniache sasa.
Oh, love me boss.
Samahani dadangu, mimi siitwi Bhailam, naitwa Nasri. Watu wengi sana wanakuwa wakiniita hilo jina hilo, wakinifananisha sijui na Boss Bhailam, sijui wengine wananikuta huko wananiita Boss Bhailam, wengine sijui Mr. Bhailam. Kwa hiyo sio mimi umenifananisha dadangu.
Oh, love me boss.
Mbona kama nakufananisha na tajiri mmoja hivi ambaye alitaka kumuoa jirani yangu Jasmine. Ni wewe babangu.
Alikuwa na majumba, magari, majina, lakini mavazi ni ya kawaida. Viatu vilichoka, kofia ya kijana.
Dada. Dada.
Nasir. Niambie mdogo wangu.
Naomba hela niende dukani nije kupika.
Oh. Nadhani unajua nini cha kununua, si ndio?
Najua.
Haya, wahi kurudi.
Oh, love me boss.
Sasa kama nimeshaanza kuwaza haya yote, ina maana nishaanza kumpenda Nasir.
Piano pekee usiache roho yangu.
Naomi.
Alikuwa na majumba,
Ah, lakini sijui hata atakuja saa ngapi leo.
magari,
Nimemiss kweli.
majina, lakini mavazi ni ya kawaida. Viatu vilichoka.
Mapenzi.
Kesho ndo siku rasmi ya kumwambia Naomi kwamba nampenda sana na mimi ni nani kwenye haya maisha.
Hivi naruhusiwa kukupa tano? Safi sana. Bosi, hicho ndio kitu kinachohitajika. Punguza usharukani. Punguza usharukani bosi wangu. Unajua yule ni mtoto wa kike. Sawa, kama unavyojiona hivyo hivyo una sifa zako, hata yule pia ana sifa za mwanaume anayemhitaji, iwe kimuonekano au tabia. Kwa hiyo naomba kesho umalize.
Genius, ondoa shaka kuhusu hilo. Kesho ndo the end of this game.
Kesho namaliza kabisa. Kesho tena ikiwezekana namleta hadi ofisini.
Kuwa makini. Kuwa makini. Bosi, nisikilize mimi. Ukimleta ofisini kuwa makini. Si unajua?
Naomi ni mwanamke ambaye anajielewa sana. Kwa hiyo shemeji mtu, ondoa shaka kuhusu hilo. Hapo wewe ni kuandaa tu suti za harusi. Have a good time.
Thank you. Okay.
Guys, hapa kinachotakiwa tupate saini yake tu, kwa sababu kama ni dokumenti zote tunazo na ni karatasi moja tu inatakiwa isainiwe.
Hakuna haja ya kupoteza. Inabidi Monica amfuate kule kule mtaani akamsainisha zile document. Hakuna kingine. Si tumeelewana?
Derek.
Yes.
Hivi mnahisi bosi akija kazikagua hizo dokumenti za umiliki wa kampuni ya?
Genius, sikiliza. Hapa ni kujiripua tu. Na kinachotakiwa sisi ni kuchezesha zile karatasi. Kipindi Monica anampelekea kule kusaini, anamchanganyia mle katikati. Na kipindi anamsainisha, anampa umbea kuhusu mimi. Sidhani kama bosi wetu atakuwa anagundua katika hilo, kwa sababu akili yake yote itakuwa imebezi katika mapenzi yeye na Naomi. Kwa hiyo kile kitu ambacho Monica atakuwa anampa pale na sign, hagundui chochote. Sisi tumeelewana?
Alafu kingine, kumbukeni likibuma nyie wote kazi hamna. Namjua vizuri kakaangu, ataenda kwenye kampuni zote na kuchafua CV zenu. Kwa hiyo kuweni makini.
Agi, vita ni vita, haijalishi na mapanga, bunduki, mishale. Sisi tumeelewana? Katika nyakati hizi tumezopitia, hakuna sababu ya kutiana uoga hata kidogo. Ni sisi ni kupambana na kujua sisi kitu gani tunachokitaka. Tumalize hili swala mapema haraka iwezekanavyo, kama hajagundua. Sasa tukianza kutiana uoga sisi wenyewe baadaye unafikiri itakuwaje? Eh? Genius. Tuache hizo imani.
Yeah, good. Kazi kwenu.
Genius.
Alafu wewe sikiliza Agi. Habari za kazi kwenu hatutaki. Sawa. Habari za kazi kwenu hatutaki. Inatakiwa tuwe moja. Wewe usinichekee mimi.
Derek, ongea vizuri na mtu wako.
Talifanyia kazi hilo.
Good day.
Mzee wangu. Yes. Agi bado mwanamke amekaa kikike sana. Sasa umesikia ndugu yangu? Kama ulivyosema, vita ni vita tu.
Ni vita.
Sasa hivi wewe hapo unatakiwa ucheze na Monica. Yaani unatakiwa ucheze na Monica. Jitahidi Monica afanye kama tulivyopanga. Yule ni mtoto mdogo tu, hawezi kutushinda.
Genius.
Mzee wangu.
Hilo swali niachie, nitalifanyia kazi ipasavyo.
Sawa.
Bi mkubwa kwa kuzurura. Yaani sasa hivi lisaa nzima. Alafu sasa hivi kaanza tabia mbaya. Wewe unaondokaje na funguo? Wakati tulishakubaliana funguo tunaacha nyumbani ili mwenzako akija apate kupumzika. Yeye kaondoka nayo. Alikuwa ananichapa mimi nikizurura. Yeye akirudi nimchape. Nimwambie wewe kwa nini? Unacheka kama mazuri bi mkubwa.
So mazuri.
Kazi ipo kweli kweli. Hapa kazi unaye.
Who's this guy? Ah, mama huyu nani huyu? Usije ukaniletea baba hapa, mimi baba mwingine simtaki. Nina malengo yangu, nina future zangu. Usiniletee vikwazo.
Akili hana.
Yaani saizi ameshalewa ti.
Yaani saa hizi unawaza mtu kufanya vitu vya maana, mtu unawaza kulewa, eh? Mtu yuko menge menge.
Shabani,
Yes.
mjomba wako huyu anaitwa Amza. Amekuja kukaa hapa. Mambo yake akisha kukaa sawa ataondoka.
Ah, mjomba. Shikamoo mama.
Marhaba jomba, marhaba. Ndio uzuri huo.
Sio vizuri kukaa mjomba ukae naye alafu manyonyo yapo nje. Ngoja kwanza nijistiri. Sawa mamangu. Hapa sasa hivi nina mama wawili, huku na mama, huku na mama. Wanasemaga mjomba ni mama, kama tulivyotambulishana hapa. Mjomba samahani bwana mjomba. Nilikuwa naomba 3,000 tu. Niende nikajibusi. Naona kama nimekaa hapa muda mrefu mpweke. Nataka nikapwepuke.
Ah, sawa.
Mjomba wangu tajiri. Nimepata mjomba tajiri.
Kulikoni? Wewe mtu unamwona ameshalewa kiasi kile, wewe unachukua hela tena unampa. Unataka kaongeze? Hamna bwana.
Dada, wewe niache nimpe huyu, mimi mwenyewe na makusudio yangu, eh?
Anataka mjomba wake niwe chakali.
Ndio uzuri, acha nimpe akalewe. Arudi hapa yuko tese. Acha nimpe hela. Jomba.
Mjomba wangu tajiri bwana.
Ndio uzuri, eh, mi tajiri, eh, bosi. Big boss blaza.
Mjomba, mjomba, mjomba. 3,000, hii 2,000.
Sasa mjomba, nimekupa 2000 hapo tungi la kutosha, eh, ndio uzuri, ukienda pale unapasuka vizuri, unarudi hapa uko menge menge.
Nimeona una mkundu mwekundu humo.
Mie kutumia kundu ya kwako, si ya kwangu mimi mjomba. Umeniomba 3000 nimekupa 2000. Unaona ubaya?
Hilo nalo neno mjomba.
Eh.
Sio yako hiyo, yangu hiyo mjomba. Ah, basi mjomba.
Haya.
Mama ni mama.
Enyi mama ni mama.
Basi ngoja hapo. Nika bi mkubwa acha kisubiri. Utaki mimi mwenzako nikajinembenue. Mama ni mama.
Mama ni mama.
Ai, mama ni mama.
Mama ni mama.
Afu mjomba umenipa.
Ana akili. Sasa ngoja nikuambie kitu. Ndio uzuri. Mimi nimempa ile hela kwa sababu kubwa sana. Usichokijua kwamba kama wewe ulishindwa kumpatia tiba ya kuacha pombe, eh? Ndio uzuri. Na mimi ndo maana nimetoa ile hela aende akalewe, arudi hapa yuko tungi la kutosha. Akishalala nikiamsha tu, nikimwamsha pombe anaona kama simba, kama kituo cha polisi. Yaani anywe tena pombe, hiyo ndo inakuwa bye bye.
Maana hiyo pombe ndio anaacha moja kwa moja.
Ah, nakwambiaje, yule anywe pombe tena, we acha akalewa, akirudi hapa kazi anaye. Niamini mimi, eh? Niamini mimi.
Sawa. Mimi nakuamini wewe. Mimi ninachotaka mwanangu aache pombe.
Sio umeniita nije? Niamini mimi. Namaliza hilo ndio uzuri.
Ndio maana nakwambia.
Ah.
Sawa, nimekuamini kaka. Mimi nimekuachia mtoto huyo.
Haya.
Fanye kazi yako, karibu ndani.
Haya, asante, begi ndio hili hapa. Sasa humo ndo kuna vifaa humo vya kila aina. Pembe za ng'ombe, pembe za nani kaka kuona humo.
Ah, karibu.
Mwaka huu mvua imajua kunyesa. Asubuhi, mchana, jioni. Asubuhi, mchana, jioni. Kweli wanasema wakulima tunahitaji, lakini
Na kweli mjomba, mvua zimepiga hatari huko,
sasa mjomba, mimi naomba nikuulishe kidogo. We shasha, siku zinakatika tu, umeshakuwa rasmi sasa mwana kijiji wa hapa. Na hapa bwana, mtaji mkubwa, nguvu za mashikini. Wanasema mtaji wa mashikini,
nguvu zake mwenyewe.
mtaji wa mashikini nguvu zake mwenyewe. Na wewe mjomba, nimejaribu kukufanya na wewe uwe mwana kijiji, Upate angalau vibarua hivi wa kulima lima, lakini matokeo yake sasa watu wakikupa kashi unabunduka bunduka bunduka bunduka, wanakunyang'anya pesa yenyewe, jasho la bure lilokutoka. Sasa wewe sijui utafanya kazi gani? Maana nikikuangalia hapo kule minashi iko kibao na minashi shahidi ya mia hapo ni magaragara tu eh? Lakini hivi ulipo sasa hivi hapo na ubonge huo unaweza ukaukumbatia wewe nashi ukakwea mpaka juu kule udondoshe nyasi. Nakumbuka wakati mdogo wewe ulikuwa umaniibia sana nashi zangu na madafu, unapanda juu unashusha nashi unaficha kwenye majani unaenda kuusha wewe. Lakini sasa uweshi wewe ushazoea huko mjini huko umafanya kazi, si unavaa mashati marefu ya kumeremeta, nakwambia shulari ule wanasema ule pasi ile ule upanga tunaita shuleni, utafikiri ukipitisha mkono basi utakukata.
Panga
Na afu napenda kujiweka hivi nini ile mimi nasema najaribu kujiua, najitia kitanshi bila sababu yoyote.
tai bwana mjomba.
Nasema wenyewe tai gani ile mtu natembea na kitanshi kabisa. Sasa uweshi na hapa kwetu hapa hakuna kiwanda hapa wala nini, hapa ni kilimo tu. Shana shana. Sasa sijui utafanya kazi gani we, kila nikakuangalia mimi
Mjomba, kusema kiukweli, huku mimi kwa kilimo sitoboi. Maana ndo kama vile ukipewa mara wanakuja wenyewe anachukua hela zao, tutakufa. Lakini nimekaa ujue, nimefikiria mjomba, mimi labda nahisi kazi ambayo kidogo naweza nikaimudu na nikaifanya fanya vizuri, afadhali bodaboda.
Hapo sasa ndo umesema kama wewe unaijua kuifurumusha vizuri ile, kashi mbona umepata. Mimi na kijana wangu tu wana logo tu kama umri wako, ana mabodaboda hapa kijijini, anawapa hapa watu tu wanaletea hesabu. Sasa kama wewe unajua hilo kulifurumisha vizuri, basi mimi nikupeleke nikakukabishi. Mara moja hata mtu anavonia simu, hata mtu anaweza akanyang'anya akakupa wewe.
Basi mjomba, mimi nitashukuru sana, ndio nikishapata hiyo bodaboda kwanza, na uhakika hata hapa nyumbani hizi shida shida ndogo ndogo hizi mimi nitazimaliza, sababu sasa si nitakuwa na uhakika wa kazi. Kwa hiyo nitashukuru sana mjomba, nipambanie juu ya hiyo.
Basi niseme tu labda hilo limakwisa. Sasa wewe kaa tu mkao wa kula, mimi nikitoka hapa tunaongoshana mguu wako mguu wangu mpaka kwa huyo bwana nyumbani kwake pale, afu oh,
Mungu abariki tu.
mama huyo kwanza nikupe pole sana, maana huku kijijini ndio hivyo mambo hayo anasema sijui nishati safi, bado tunapambana na makuni. Kwa hiyo mosi naona bado unakumisha mamangu, tushameane, ndio hivyo tena maisha ya kijijini haya.
Asante, samahani pia kwa kuingilia maongezi yenu. Nilikuwa naambia kwamba chakula tayari, sasa sijui nilete hapa au nikaweke tu ndani.
Mama, kama umapika ugali tuletee hapa hapa nje hapa, tutakula hapa hapa nje. Lakini kama umapika mbaa, subutu, inabidi tukalie ndani, usilete hapa hapa. Kila mtu akapita hapa anaangalia mnakula mbaa. We, mtu mwingine hajawahi kula hata punje mbili zile, anazitamani kweli kweli.
Mjomba bwana, sasa mbona mimi sijapika wali? Mimi nimesonga ugali, mchele umebakia kidogo. Kwa mchele nitapika usiku, sasa hivi tuleni ugali. Hata hivyo vitu ndani vimeisha.
Haya, tafanyaje mama yangu? We rekebisha tu, tutie riziki, maanake kuna riziki na chakula. Sasa mbaa ni chakula, lakini ugali, miogo hiyo ni riziki tu hiyo. Mradi tu umekula usife njaa.
Ila inaonekana Bashiru umemmisisha, yaani kabisa kikasirika, ugali hapendagi kabisa mume wangu.
Tangu logo huyo we. Aji.
Tauponza. Tukale mume wangu.
Sijui nije nimwambie tu.
Nakupenda. Naomi? Odi? Odi?
Oh, Nasir. Karibu.
Asante. Nimekuja kukusalimia. Pia nimekuja nimeacha mzigo wangu hapo, una chukuli tokelee mzigo. Si unajua kazi zetu hivi za vyuma chakavu, kwa hiyo samahani. Yes, Monica. Okay. Okay, sawa. Sasa nitakutumia location by saa 2. Utafika, tutaonana. Sawa, afu nitasaini hizo document. Sawa. Haina shida. Haina shida. Haya, kazi njema.
Una uhakika kisha saini hizo document utafuta kila kitu? Utafuta video zote na picha kwenye simu yako?
Nadhani hilo swala sio litakuwa juu yangu mimi tena. Hilo swala litakuwa juu yako wewe. Na labda nikwambie kitu hivi, una uhakika kuwa bodi ya wakurugenzi hawajashtuka juu ya hizi document?
Kila kitu kipo sawa. Hata mwanasheria amesaini pasipo kujua lolote lile.
Wow. Kazi nzuri sana. Kuhusu swala la kufuta picha, hilo litakuwa juu yako wewe. Nitakupa simu, utafuta kila sehemu ambayo unaijua wewe, na hisi hizo video zitakuwepo na picha. Na kingine, hili swala tumelianzisha hapa. Ukingeuka tu hili swala, Monica, utakuja kuniona mbaya zaidi. Fata kile ambacho unachokitaka, fata kile kitu ambacho nachokwambia mimi, si umeelewa? Nakutakia siku njema. Bhailam, acha sasa nikuonyeshe rangi yangu halisi jinsi ilivyo. Usu na dili na mwanamke, acha sisi tudili na ofisi.
Sasa nimekuja kupata taarifa moja na imani utaifurahia. Nimekuja kuambia kwamba kesho na nitakufanyia surprise. Kwa hiyo mimi hapa natoka naenda kuonana na bosi zangu hapo ili nijipange na surprise. Alafu pia kuna kitu muhimu nataka nikwambie.
Oh, love me.
Afu Nasir, unajua unanifanya niwe na shauku sana kujua hicho kitu.
Sijali.
Naisubiri sana hiyo surprise.
Da.
Bye.
Okay, bye. Baki salama.
Bye. Surprise.
Ukiwa na line ya Halotel unaweza kujipatia GB 10 kwa shilingi 11,000 tu.
Na GB hizo zinadumu kwa miezi 8. Yes, hayo ndiyo mambo ya Chris Bando. Ukitaka kumpata Chris Bando, mpigie kwa namba zifuatazo: 0717 048 048 au 0785 736361. Namba hizo ni kwa ajili ya kumpigia Chris Bando tu. Kama ukitaka kulipa bando lenyewe, unalipa kwa kutumia lipa namba hizo hapo. Hakikisha jina linatoka Christopher Luoga. Ukishamaliza kulipa, forward muamala wako kwenye namba mojawapo ya Chris Bando. Ambatanisha na namba yako unayotaka iungwe kifurushi, kisha subiri iungwe. Chris Bando, bei kitonga.